Anatoa kwa roho ya ukarimu. Imeandikwa ile kipimo unapimia mwenzako ndio imewekwa tena kusukwasukwa. Je, kama ni ya mabaya inasukua mangapi? Mabaya ndani yake. Ujifunze kupea mwenzako vitu ambavyo vinastahili. Na usimtangaze. Haleluya. Sadaka ya kupea watu ni sadaka ambayo ukitoa kama umetoa kwa moyo yari, ndio sadaka ambayo inasaidia watu kubarikiwa zaidi. Ili upande ngazi nyingine, bariki wenzako. Unajua Mungu ni wetu sisi sote. Na sisi sote ni wetu sisi sote hapa. Amen. Ninakuja nihitaji. Kama mimi mwenyewe huwezi kudhamini, hata Mungu pia hawezi kumdhamini. Haleluya. Usingojee mpaka alemewe ndio msaidie. Uite mkutano tu msaidieni huyu. Umeona peke yako, saidia. Haleluya. Sawa na ugonjwa umemlemea, wewe ndio umeona, usije mkutano. Hiyo ni yako. Mimi sijafunuliwa kuona hiyo, wewe ndio umeona. Fanya. Mungu akubariki. Haleluya. Kwa hivyo ujifunze unapofanya ibada ya dhabihu iwe mbele za Mungu inapendeza. Ukinunulia mtu nguo iwe siri yako hiyo. Ngoja utembea ucha siku moja. Siku moja tulikuwa na ibada ya Kinango ya kubariki watu wasiojiweza na mavazi. Tukanunua mavazi yetu, watu wa Kwale karibu wote, wale waimbaji, tukafungasha magari yetu tukaenda mpaka Kwale, Kinango. Tukapeleka kanisa moja ya mchungaji alikuwa anafanya pale ABC, nimemsahau jina lake kidogo, alikuwa alama ABC. Tukawa tumeita watu wa Kinango wote pale, tukawabariki kwa moyo wa kupenda. Kila mtu anaambiwa atafute kile ambacho akipelekea mtu kinamgusa. Kile peleka, tafuta nguo ambayo ukinunulia mtu, ukinunulia wewe mwenyewe unaweza ukavaa. Si ile ambayo imekuacha, unaweza ukavaa saa hii ukipewa. Fungasha vizuri ukaenda mpaka Kinango. Ilikuwa ni siku ya kiangazi kikali sana. Kufanya ibada kamili pale madhabahuni, tukatolewa hiyo dhabihu tukaitoa ikaombewa na tukapeana nafasi, sio sisi tugawanye, wao wenyewe. Mali ya kwao. Unajua huwezi kugawanyia watu dhabihu kuwapelekea, nafasi ni ya kwao. Wakafanya zoezi likaisha vizuri. Ilifika masaa saa 10 kwenda nyumbani. Mungu akafungua anga, dhabihu akaipokea. Mvua ikanyesha ajabu sana. Haleluya. Hii ni ishara kwamba unapofanya mtu ambacho kitu ambacho ukipewa unaweza kukipokea, pia Mungu hufurahikia. Tulipiga tope kidogo mpaka lunga lunga ni kukavu. Haleluya. Kwa hivyo jifundishe kubariki mwenzako. Si kwa mdomo tu. Unajua una baraka zingine pia za kusemanga mtu. Huyu mtu wa mdomo wako akauki unamsemanga kila siku. Mungu apokee hiyo. Haleluya. Kwa hivyo jifundishe kutoa dhabihu kwa mwenzako, bariki mtu ubarikiwe. Haleluya. Hauwezi chimba mahali pesa ukapata. Ile kidogo uko nayo saidia mtu. Ile kidogo uko nayo inisaidie, nikusaidie, wewe tuende mbele. Haleluya. Biashara yako iongezeke. Mtu amekuja pale amekulia, amekosa. Wale wenye duka kama mko mmoja wenu hapa. Umekuja mtu amelia, ana chakula sijui amekosa. Umemwangalia kwenda huyu mtu alikupatia hii unga, hataweza kunilipa, usimkopeshe, mpatie akasaidia watoto wake. Haleluya. Mtu ameingia amekomba unga nyumbani, mpatie bure akakula na watoto wake wamsaidia. Haleluya. Deni la kuregeshwa ni baya sana. Haina baraka. Haleluya. Mungu akusaidie sana upate kufundishika kwamba dhabihu, kila dhabihu ina mahali pake. Ili yote ziambatane, fuata utaratibu vizuri. Toa urafiki na Mungu ili Mungu naye muwe karibu. Unapomuita anaitika. Akiangalia kama ni magonjwa, kwa ugonjwa iko na kitu. Kwa mchungaji kuna kitu. Kwa mwanadamu mwenzako kuna kitu. Utabarikiwa.